Kalte Nacht der Finstere, die kein Edel Ton, steht der Engele vertreuet und kickt sich herum. Von Regen schützt ihn nur der Wand, der Keusche hält er in
My name is Regine Hess. I'm the ambassador of Germany to Tanzania. And I'm very happy to represent Germany this very year in Tanzania.
Jina langu ni Regina Hess, balozi wa Ujerumani nchini Tanzania. Nina furaha kubwa kuiwakilisha Ujerumani nchini Tanzania mwaka huu.
Tanzania is celebrating 60 years of independence, and ever since our cooperation with Tanzania grown even stronger.
Tanzania inaadhimisha miaka 60 ya uhuru wake na ushirikiano wetu umezidi kuwa imara.
Tanzania and Germany are cooperating in many fields.
Tanzania na Ujerumani zinashirikiana katika nyanja mbalimbali.
One is culture. So we cooperate with Fumba in Bagamoyo.
Moja ni utamaduni.
Students from Germany come and cooperate with the students from Tanzania, and together they create fantastic.
Wanafunzi kutoka Ujerumani huja kushirikiana na wenzao wa Tanzania kituo cha Bagamoyo, na kwa pamoja wanafanya mambo mazuri.
A very important sector is as well the cooperation in the security area.
Sehemu nyingine muhimu ni ushirikiano katika sekta ya usalama. Jeshi la Ujerumani hushirikiana na jeshi la Tanzania.
The German Army cooperates with the Tanzanian People's Defense Force. In Lugalo, they have constructed a huge workshop and they have constructed an infectious disease department, which is very important in times of COVID pandemic.
Kule Lugalo wamejenga karakana kubwa. Wamejenga pia kituo cha kupambana na maradhi ya kuambukiza ambacho ni muhimu wakati wa janga la COVID.
The third area of cooperation is actually geographic.
Sehemu ya tatu ya ushirikiano ni kijiografia Zanzibar, ambapo unaweza kuona mabaki ya aina ya majengo ya zamani ya GDR yangalipo katika mji wa kale.
Zanzibar, where you can see the remains of a GDR-type stainless building right in the heart of Stone Town. You see these apartment blocks which are still there. Today's private sector is continuing this tradition, and we have an investor who is building new apartments in the Fumba town.
Hadi sasa, sekta binafsi inaendeleza utamaduni huu. Tuna mwekezaji mpya anayejenga aina mpya ya majengo hayo katika mji wa Fumba.
The biggest sector of our cooperation, though, is the development cooperation.
Kubwa zaidi ni ushirikiano wetu kimaendeleo, hususan ukuzaji na uhifadhi wa viumbe anuai.
And there, the heart piece is the conservation on biodiversity. More than 60 years ago, Mwalimu Nyerere and Professor Grzimek got together and both decided that the unique biodiversity nature of the Serengeti, the famous migration, has to be protected.
Zaidi ya miaka 60 iliyopita, Mwalimu Nyerere na Profesa Grzimek walikubaliana kwamba mbuga ya Serengeti inapaswa kuhifadhiwa. Hivyo hifadhi ya taifa ikaanzishwa hapo.
So the National Park of the Serengeti was established.
Tangu wakati huo, shirika la wanyama la Frankfurt linashirikiana na TANAPA na tuna fahari kubwa kwa ushirikiano huo.
And ever since, the Frankfurt Zoological Society is working there together with TANAPA. We're very proud of that cooperation. So we're celebrating a lot of achievements, and please be my guest and enjoy the documentary we did about all these projects.
Kwa hivyo, tunasherehekea mafanikio makubwa. Furahia makala tuliyoandaa kuhusu miradi hii yote.